Au matanga. Majirani popote mlipo, tunatuma salamu za pole kwa familia ya Raila Odinga baba. Dada yake ameaga dunia, ambayo anaitwa sister yake ambao wengi wanamjua kwa jina la Belly Odinga amefariki dunia. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amsamee pale alipofanya makosa akiwa anajua au akiwa hajui. Tunatuma salamu za rambirambi kwa familia, ndugu jamaa na marafiki. Poleni sana, poleni sana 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 sana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Eti ni Yesu, ni Yesu ako TikTok. Yo, hasbi Allah. Yo, Jamani Machine, I'm very happy. I'm very happy for the badge. Asante sana yani. Hujawahi kuvaa badge ya mtu, sijawahi kukuona. Sijawahi. It means a lot. Sijawahi kukuona ukivaa badge ya mtu aina yoyote. Na kwa nini AI inanitumia hiyo kitu eti rafiki ni Mungu? Mpaka nime screenshot naonyesha hapo. Nikiklik hiyo AI ina disappear, hakuna. Kipenzi salimika. Nimesalimika. Ngoja niingie kwenye mood, mambo ni mengi. Mwambie Mungu asante kwa uzima, kwa sababu kuna wengi walitamani kuwepo leo katika hii dunia na leo wameitwa marehemu. Wengine wako mahospitali, wengine wako sehemu tofauti tofauti. Ni mapenzi ya Mungu. Jipigie makofi. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa kila hali na mali, kwa kile ambacho kinaendelea katika hii dunia. Mwambie Mungu asante, umenitoa mbali hapa nilipo. Bila uwezo wako na uwepo wako nisingeweza kufika hapa. Ni Mungu peke yake ndo mwenye uwezo juu ya kila kitu. Makofi kwake tafadhali. Bila kukosea muda au kuwapotosha au kuwachelewesha. Kumbe unaye ni mwizi. Ala. Mambo mengi yajitokeza kwa mtandao. Watu wengi ambao waliwahi kununua mashamba kwa Lady Jacqueline, inasemekana kwamba watu wote ambao waliwahi kununua mashamba kwa Lady Jacqueline walitapeliwa. Majirani, taarifa inasema kwamba 2023, 2024 watu wengi walijitokeza na kwenda kununua mashamba kwa Lady Jacqueline. Baada ya hapo, thank you. Baada ya hapo inasemekana kwamba hawajawahi kupata title deed yoyote ile, hawajawahi kupata rejesho la pesa zao, imekuwa ni miaka miwili. Taarifa zaidi nimesikia Arwa mwenyewe aka Pasua Kichwa akiingilia kati akidai kwamba ni ukweli hawa watu walijitokeza kwa wingi na hawa watu walinunua mashamba kwa Lady Jacqueline na kuwahi kuwapa pesa zao au kuwapa mashamba yao. Lady Jacqueline, popote ulipo, hakikisha unaongea na wateja wako kwa muda muafaka, kwa sababu mambo yanazidi Kuwa mengi, masaa ni machache. Kuna wengi ambao wamenifata na kunielewesha kwa kile ambacho kinaendelea, wakaniambia niache kuplay video au recording ambazo nimezipata kuhusiana na hicho kitu, kwa sababu kuna mambo yanaendelea, kuna mambo ya kotini ambayo sijaelewa. Kuna mambo ya kotini. Lady Jacqueline, tafuta kila alinunua shamba kwako tafadhali. Naomba muweze kuongeleshana kwa lugha nzuri, kwa sababu ulipokuwa unauza shamba pia mlitumia lugha nzuri nyinyi kati yako wewe na wao ili kumaliza matatizo yenu. Ulikuwa na shida na pesa, walikuwa na shida na land. Hakikisha mnamalizana tafadhali. Haya mambo yasiwe mengi, masaa ni machache. Na namna navyoona, naona mkirogana. Kwa namna watu wamekasirika chini ya maji, navopewa chai na marecording mbalimbali, mpaka naambiwa baba lao kipenzi cha watu, naomba usiweze kuzichezesha hizi mambo mpaka kila kitu kitakapokaa sawa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Haya ni maajabu, ni maajabu. Kwa majina anaitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, jeshi la mtu mmoja, sukari ya warembo. Mr. Kamau, Mr. Mutiso, Mr. Omwami, Mr. Wafula, Mr. Onsare. Yote ni majina yangu, bila kusahau Mr. Smile. Makofi kwangu tafadhali. Baada ya vita kubwa ya King Master na mwenzi aliyekuwa mwenza wake, ukipenda mwite kinyongi wa zamani, mlokole wa sasa aka Cindy Baby, mama mjamzito mjini, yasemekana kwamba Collins aka Kichwa Watermelon aliweza kuingilia kati na kuwapiganisha ili kujua true color ya King Master. Collins baada ya hapo, kama mnavyojua majirani, alikuwa backbencher akiongeza chumvi, akiongeza sukari, akiingilia mambo mengi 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 sana, lakini kwa leo alikuwa na mengi ambayo ameyasema. Collins kichwa basi, chukua mic.
Wataheshimiana. Take it from me today.
Ongea.
Wataheshimiana. Take it from me today. Hawa wataheshimiana.
Kivipi?
Wataheshimiana.
How?
Jana mtu aligonga ndipo. I've never seen Oh God baby running away from Muchango. I've never seen Oh God baby akitorokea vita. Yesterday for the first time in history, Oh God baby alitorokea vita. Sijaiona. I've never seen. Sijaiona Oh God baby aki mwete. Okay, guys, let me tell you.
Piganisha. Huyu ndo aliwapiganisha.
Let me tell you how TikTok is bad. Okay? Sijawahi ona how, yani Oh God baby anakwanga mtu wa msimamo imara. Umbwa, takataka, gasia, unasika yule. Ube. Jana maneno iliisha. And then nilikuwa nimeambia Broki, ngoja aende kwa saloon. Ngoja aende kwa saloon pahali watu wako wengi. Alafu kanyaga. Kanyaga! Mimi nilikuwa tu za kanyaga.
Aha.
Umekuwa na baba wa kambo hakutaki. Kanyaga. Uliwa baba yako. Kanyaga. Kwenyu hakuna choo. Kanyaga.
Okay.
Okay, nikwambie. Jana tulikuwa tumeenda matanga Betibayo ndio. Lakini hata tulisahau tulikuwa wapi.
Mnasikia?
Hata tulisahau tulikuwa wapi. This is the thing, okay? Number one,
Na we Dr. Duncan, usitoke na shida na wewe. Usitoke hapa, kuna chai yako hapa. Haiwezekani ukafanya wanawake wakachizi hapa for free.
hawa watu walikuwa yani guys, even in high school or in those schools before high school, ulikuwa unaambiwa watu wakipigana wanaheshimiananga sana. There's a friend of yours, you had to fight this person for respect to prevail. Si ni kweli? So that is exactly what happened. Ndio heshima tu ikue, ni ikue. Hata mtu now they'll be sharing platform peacefully. I swear. Hata shule ilikuwanga hivyo. Lazima tu mtu akanyage mwingine. It was, yeah.
Baada ya hapo majirani, inasemekana kwamba Kichwa Watermelon, ukipenda mwite kijana wa zamani makende ya kisasa, inasemekana kwamba baada ya kuwapiganisha King Master na mwenzake Cindy Baby ambao walikuwa ni wapenzi enzi hizo amedai kwamba alitaka kuona reaction between Cindy na mwenzake aitwaye King Master, na hapo hapo anasema ameshangaa sana kuona vita ambazo King Master alimkanyaga Cindy mpaka Cindy akajificha chini ya kitanda, eti kidogo mimba itoke.
Wataheshimiana.
Majirani, mambo yanazidi kuchemka, mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha, inasemekana kwamba Jennifer aka Bahati Bukuku, sauti soprano, aliwahi kuongea na Cindy Baby namna atanyongesha magifta mbalimbali na akampatia majina yao, na baada ya hapo ika backfire. Majirani, inasemekana kwamba Jennifer aka Bahati Bukuku alichukua muda wake akamfata Cindy chini ya maji akamwambia, sikiliza, oh God baby, huyu na huyu na huyu wananyonga, naomba uweze kuwaridhisha vizuri na watakupatia pesa nzuri. Ina maana hapo kuna experience katikati hapo majirani, huwezi ukanielekeza biashara ikiwa wewe pia sio mfanyabiashara. Ina maana tit for tat, ndani kwa ndani, step by step. Cindy Baby, funguka zaidi huu mchezo wa ndani namna kulivyoenda.
Jemo ni nani Cindy?
Tuliniambia kwa Charity ninyongeshe Jason na Jmo nipe do.
Jemo ni nani?
Tena ananiharibia jina.
Mimi nasikia
Ati mimi naingia inbox za watu. Ukishaniambia wako na pesa niende niwanyongeshe, unaenda unanibadilishia jina.
Hebu ngoja nikae vizuri. Jemo ni nani?
Jmo huu mmoja mwenye anatumanga Lion.
Ala.
Cindy alijua.
Wanyakwar.
A.
Ngoja, ngoja nikwambie Anabenta.
Huyo si Wanyakwari.
Anabenta huyu ni mlevi.
Huyo ndio maana alipigwa na nani na Bilha.
Wacha mimi niende.
A.
Bilha alimpiga juu ya huyo Jmo.
E.
Sasa tunang'ang'ania saa hii.
E.
Guy. Oh God.
Sio Jmo huyo Jason.
Hata ya kwa jamaa hata akisikia hizi maneno kwa TikTok tena itakuwa tu.
Cindy, mnakutana siku gani wewe na Jennifer mpigane basi?
Wanafaa wapatane Kasarani Stadium.
Anytime tunapatana, anytime, anytime.
Na mbona unataka mkitaka kufight Jennifer
Tupatane Kasarani Stadium.
Wacha nikwambie Anabenta, wacha nikwambie story ya Jamo.
kutaje kwanza?
Huyu alijua nilikuwa na Jamo kitambo na Bilha alikuwa na Jamo pia.
Ala. Ah.
So me I didn't know kama walikuwa na Jamo.
So Jamo alikuwa na date wasichana wawili.
Ah.
Ngoja kidogo, mi nilikuwa na Jamo na Jamo alikuwa na huyo Bila, lakini mi sikuwa najua though alikuwa na treat same, akinipea line anapea huyo dem line kwa live. So Cindy alienda venye tuliachana na Jemo, Jemo akaenda kwa Cindy, akaenda akapea Jamo, akaenda akapea Cindy jet na akampea Manigan, akaingia kwa inbox yake akamuitisha namba. Huyu akaenda akanyongesha Jamo 2 3 hours ama ni 10 hours. Jamo akataka kumlipa.
Hakuna, hakuna.
Si ungoje, si ungoje, ngoja tutulie, nikwambie ana
Wacha nikwambie ana. Tulienda Charity. Tulienda Charity. Huyo ndiye aliniambia Jemo ako na pesa nimnyongeshe.
Ah.
akaenda akanyongesha Jamo, Jamo hakumlipa.
Si tulienda Charity, huyo akaniambia nyongesha Jemo, Jemo ako na do.
Biashara ipo guys.
Tutulie basi niongee.
Alinilipa 10,000.
Ah.
Uliza hata Nyakwar.
Sawa, sawa.
10 hours.
So, situlie. So venye alikataa kumlipa, huyu akaniraukia na simu saa 10 ya usiku. Mambo poa. Imagine nimeenda kwenye live Jemo anaendanga na Jemo ameenda ameni mute. Nimepanda juu nimerequest Jemo ameshuka. Nikamwambia mimi hataki story za TikTok. Wewe mpigie simu musolve. Aliambia nipigie Jamo simu nimwambie amulipe do yake.
Ah.
Mimi Jamo tulikuwa hivi na yeye.
Amlipo.
Nikampigia simu nikamwambia mbona ulienda ukafanya hivi na Cindy na huku mlipa pesa yake? Akaniambia yeye akanituma akaniambia niambie Jamo akikataa kunilipa nitamleta kwa tena nitamwanika mpaka niko na mboro yake.
Eh.
So ni record nikatumia Jamo.
Na wewe kuna mahali
Sasa mimi kutoka hapo sijawahi ongea tena na Cindy, sijawahi.
Jemo at long last Jemo alinilipa 10,000. Alinilipa. Nikienda Nyakwar, Nyakwar alituma 6,000 tukagawa 3-3.
wewe Jennifer uliambia Jamo anyongeshe Cindy amnyongeshe.
Nyakwar kataa.
Sijawahi hata mimi sijui kwenye walitoana, sijui
Yeah,
Eh.
kwenye walitoana.
mpaka Jason aliniambia kuna do ati hao watu wanatoboka. We used to be friends with this nonsense.
Na hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, na hiyo ni uongo.
Jason mmoja.
Ananiambia ati nyongesha huyu, nyongesha huyu
Ila
Na nani
Jamo hayuko live.
akupee pesa.
anapenda ati wa age unaweza pia na msi anyongeshe mtu. Alafu
Ni ukweli.
Nataka mumalize hii vita.
Jason hata si wa kunyonga.
Mi nilijua aje Jemo
Jason hajawahi nyongesha dem kwa
Jamo
ananyonga.
TikTok.
hayuko live guys.
Mi nilijua tu Jemo ni gifter. I
Kapuru guys.
Ako live.
knew Jemo is just a gifter.
Mambo ni mengi.
Hayuko.
Sikujua ati Jemo ananyonganga.
Thank you Safina. Ala.
Mi sikujua mpaka nikamtext sasa nikaanza kumseduce.
Ah.
Juu nilimuambiwa ako na pesa na anatoa. Ati nitapewa 6 lion guys. Utakataa kuseduce mtu?
Ala.
Si huyu Jennifer aliniambia nikimnyongesha atanipea 6 lion.
Too much information.
Nikamseduce kwa inbox.
Ala.
Akakataa kunilipa.
Ni kwa
Nikamwambia nimerekodi hiyo kitu yako naenda kumkunini.
Step by step tutafika.
Akanitumia 10,000 nisimframe kwa TikTok.
Tukaachana hivyo mpaka leo.
Jemo.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, pale ambapo Cindy aka malaya wa kizamani, mwanamke mwenye mimba yake ya kisasa, anadai kwamba alisetiwa na Jennifer huku akinyongeshe watu wawili. Yasemekana kwamba watu wawili ambapo alikuwepo Jason na Jmo. Baada ya hapo majirani, inasemekana kwamba taarifa Jmo alienda kwa Cindy huku connection imeshatengenezwa, akarusha jet na baadaye wakakutana inbox, wakapeana namba na wakanyongeshana zaidi ya masaa 10 majirani. Mburu kutukutu sha, hizo nyege mnapata wapi? Baada ya kunyongeshana unaambiwa Jmo akatoroka. Alivyotoroka Cindy akaendelea kumtafuta, alihisi labda amefulizwa. Majirani inauma. Hakuna nyege inauma kama nyege ya kufulizwa. Akaamua kumtafuta mashariki, magharibi, left, right, center, akimtafuta uko wapi. Alipofika alipo, Jmo akahisi hapa Cindy anakuja kuwasha moto. Ndipo Cindy alivyomutiwa haraka sana, na alivyomutiwa akaenda kwa kiunganishi ambaye ni Jennifer, akamwambia vipi, uliniunganisha na mazobozobu na nimenyongesha mtu 10 hours, pesa yangu hajanipa. Ndipo Jennifer alirekodi Cindy na kumtumia Jmo na pesa ikatumwa, maisha mengine yakaendelea. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Mungu tuhurumie, Mungu tuhurumie duniani. Hey, tumekuja tu kuenjoy, lakini mwisho wa siku kama hii lion inasababisha minyongeshano inaendelea. Cindy hivi jamani, hata uogopi au uogopi? This is too much information Cindy. Mwiti, sikupenda tabia ulioifanya. Baada ya hapo majirani, katika vita vya hapa na pale kutembea tembea, tukakuta kuna msichana mdogo mwenye kichwa chake kidogo kama avocado na bwanake wakiwa hapo wana shida mbalimbali, bwana akiomba pesa au akiomba kazi. Ndipo mpasuka macho aliwahi kupanda hapo, akaanza kuongea maneno ambayo hayakufurahisha watu wengi, na lazima tukuambie ukweli. Mpasuka macho, msema kweli, ni mpenzi wa Mungu. Kitendo hichi ambacho ulikifanya kwa hawa watu, na ukiangalia ni mke na mume, ni wadogo wanaishi kwa pamoja, ukazungumza maneno kama haya, haikuwa poa. Kichwa sabuni.
Hai.
Hey. Bro, nako na kichwa. Hii kichwa ile kama kobole ya Moi.
Mwiti unani Mwiti.
We uko na kichwa, no for real, uko na kichwa kubwa aje kama kobole ya Moi.
Thank you.
Aki walai, unajua uko na kichwa octagon. Undo wewe.
Yeah, this thing.
Yeah, oh, okay.
Hey, Miss KK.
We juu uko na akili mingi,
Miss KK, thank you for yesterday.
hebu niambie shida yako iko wapi? Pole na nyongwa. Ya, niambie shida yako iko wapi?
Okay, Mwiti sahi sina job, nilipoteza job yangu.
Hauna job lakini umeoa. Siri wewe.
Nilipoteza, nilikuwa nayo but nilipoteza job.
Si ufukuze huyo bibi alafu tuambie una job. Sasa umeoa na una job. Na wewe msichana unakaa hapo na mtu jobless.
Wow.
Mwiti tuko na mtoi, sasa nitawafukuza na mtoi.
Oh, mko na mtoto. Oh, sorry. Sikuwa nimeelewa story. Ehe. So what happened?
So I lost my job.
Yeah.
Sahi sina job yoyote at all. Sahi nafanya tu hustle hapa na pale.
Yeah. Mhm. So,
Yeah.
yeah, what is the problem?
So the problem if naweza pata do naweza anzisha biashara cause unajua Kenya kupata job ni ngumu.
Oh. Okay. So like unataka roughly how much?
Any amount yenye naweza pata
Oh, any amount.
naweza appreciate.
Sasa utokipatiwa dhao iko sawa?
Kitu yote tu mimi ukinipea nita appreciate.
Okay, ni sawa basi.
Hujui mfuko ya mtu vile ina nini.
Wa?
Yeah.
We, na nikuulize kwani airline yako inaanzia wapi? No for real, lakini uko na akili. Airline inaanzia kwa kisogo.
Yeah.
No for real Joffrey. Ona huyo airline yake inaanzia kwa kisogo. Aki on God, like airline yako inaanzia hapa katikati ya kichwa. Unajua nacheka. Nacheka hapa mimi peke yangu. Unajua mimi nimekuangalia. Yeah, anyway, baby girl, si utoroke. Ai, heri ulie kwenye Range Rover ama ucheke kwenye boda boda, si utoroke kama ako jobless. Kalea mtoto wako na tajiri. Kuna matajiri wanaweza kuwa huko mrembo. Unafanya nini kwa hiyo nyumba?
Ai, wewe kwani hukusoma ile kitabu tulilidi? Tulisema women's conference we don't do broke nini? Toroka msichana. Toroka na mtoto, enda utafute bwana mwingine. Tulia, sioni bwana ya ule bwana ya Kanyari. Si analea watoto wa nani wa Beti nini? Na ni tajiri. Pia wewe wako hata utalelewa tu, utalelewa na huyo na wengine. Haya ni sawa Geoffrey, acheni mtu namtumia dhao, namtumia 1000 Geoffrey. Hiyo niko nayo, nimelewa yote.
Okay.
Na ya, na kutumia dhao kwa ina.
Mpasuka macho popote ulipo, kitendo cha kukejeli mwanaume mbele ya mwanamke wake ambao wanapitia magumu na wamekuja kuomba kazi. Maisha siku zote hubadilika. Maisha siku zote yana sehemu mbili tofauti, ni kama shilingi. Leo wako down, kesho Mungu atawainua. Hii ni sarcasm ambayo sio nzuri mbele ya macho yao, ukiona kabisa wanapitia magumu, lakini badala uongee nao kama mtu mzima mwenye akili timamu, lakini kitendo ambacho hukufanya mpaka nikaona machozi ya huyu kijana nakaribia kulia, haikuwa vizuri, haikuwa poa. Ishi na watu kwa wema, dunia tunapita. Masaa ni machache majirani, inasikitisha na inauma sana pale ambapo juzi kati Madam Step by Step, mwizi wa nyege, mwizi wa kansa, alipoingilia katikati na kuanza kututoanisha pesa. Majirani, niwakumbushe kwamba mwizi wa kansa tuliwahi kumchangia over 200K na huku ana iPhone 16 Pro Max mpya kabisa. Ndipo haraka sana baada ya kumramba na kutumia jicho la kumanina kuleta information kwamba huyu demu ni mwizi anatuibia, majirani wengi wakamwonea huruma, wakasema kwanza, atakufa na pressure, mumuhurumie. Majirani, ukweli ni kwamba yeye alidai kwamba ana milioni 13 kwa akaunti, na mlisikia na ni ukweli, na akadai kwamba hakuwahi kuomba mtu pesa aina yoyote. So kwa watu ambao walienda nyumbani kwake wameniomba niwakumbushe kwa maneno yake, kwa sababu yuko hapa anasikiliza, niweke msikie namna aliomba pesa kiujanja. Awache kwenda kujitetea huko, kwa sababu nimepigiwa simu na ma NGO wakiniuliza, nikawaambia wajikute wako hapa, muda ni hapa. Ma NGO organization iko hapo, naomba msikilize namna alivyotuomba pesa kwa njia ya kusema kwamba maziwa ya mtoto yapo yameisha, si kuna nini. Nafikiri wanataka kusikiliza hiyo kitu haraka haraka, Trisha.
Hiyo time ni Bosskhan alikuja akanisaidia. Hata jana nilimention akabuyia mtoto nan.
Na hapo anataja jina langu kutafuta sympathy na watu wengine. Ni ukweli nilikusaidia, sijakataa. Tenda wema nenda zako, lakini kitendo cha kwenda kwa Trisha, kwenda kulalamika mpaka Trisha anachoma mafuta yake kwenda nyumbani kwako, anaomba document hakuna. Unatuambia ni mgonjwa wa kwanza, kumbe ulipona long time ago. Wewe sio mgonjwa. Sikiliza, twende nalo, wakusikilize wenyewe hawa.
The rest of money nikalipa rent, nika buy shopping, I have shopping huko apart from vitu za mtoto, but shopping nilibuy. Yeah, but sasa nimekuanga naenda job, nikakuwa msick ila nakwako naweza muuliza, nikacha kuenda, nikaanza kukaa kwa nyumba, so nikakuwa like I can't do anything
Kwenda
Okay, my question is, how can we help you?
again.
What do you want?
Like I don't know.
Do you want support?
Do you need counseling? What do you need? Do you need to talk to someone?
I just feel like I need to talk to someone.
Alafu unahitaji mtoto asaidike, like unataka hizo na
No, mtoto si atumii nani.
So what do you need for the child?
So what do you want? Tell us what you want.
Ni nini unataka? Ama how do you want us to handle hiyo part ya mtoto?
Yes, tell us, mama.
mwizi.
Mtoto Ellen, kuja kidogo.
Tuambie basi, tuambie unataka.
Wacha tumuulize Ellen, yeye ndiye anajua.
Babes, babes, say money, sweetie, sweetie.
Kuna shida na mom, Helen
If it's money, we are here.
Mwiti.
No, if it's money for real, me I'm ready. Babes, hata kama ni 5K.
Support her kidogo.
Ellen, kuna unga ya mtoto ya uji? Ni nini ya mtoto hakuna?
Sikiliza hapa, Trisha Khalid anamuuliza unataka tukusaidie na nini? Oh, labda mtafute mtu wa kuongea naye. Kidogo kidogo hata hajajibu, anaita mfanyakazi Helen kuja, maziwa ya mtoto yako, maziwa ya nini? Hiyo yote ina maana gani guys? Kuomba pesa si lazima uniombe, naomba unisaidie pesa. No.
Anatumia njia ya mtoto, maziwa ya mtoto yapo, maziwa ya nini yapo, sijui namna gani hivyo, if you know you know. Sasa mpasuka macho pia anaingilia kati, oh, haiwezekani kama kwenye pesa tutatoa pesa. Guys, mambo ni mengi, mambo ni mengi, nafikiri mnaelewa.
Sahii nitafanya unga,
Hey.
diaper, vitu tu za mtoto zile.
Hebu nikuulize.
Hata
Unajua mimi sitaki ikae nikaa nimewaste time kukuja huku. Talk to us.
Like I'm saying,
Are you okay? Are you okay? You're not okay mentally right now.
we support you.
yeah.
You're not okay financially. Are you okay financially right now? You're not?
No, I'm not that stable.
You're not.
Yeah, but at least wanakulanga wakosi food yao.
Okay. I just wanted to know that. So hiyo shida ya kupeana mtoto sasa inatokea wapi?
Tumesolve.
No, bado.
Juu like na feel na strain sana, like na strain, nashinda nimepigia makarau wanisaidie, they are not showing up. Like
So tukiondoa mtoto kwa hii question, you think your life will be better?
juu nawezaenda kuishi tu anywhere, like nitakuwa nawezaenda kuishi anywhere bila.
Wapi na lazima ulipe nyumba. You think, wacha nikuulize, unafikiria kwa hii dunia utakaa kwa mtu for long akose kutoka akichoka na wewe? At least right now you have a house mahali unakaa na mtoto wako. Unafikiria sasa ukipeana mtoto na uende uishi kwa mtu atakubeba kwa siku ngapi? Wanadamu huchoka haraka sana. Tena uanze kulilia tena tukuchangie urudi upatafute nyumba.
Listen, wajua, now this is also
Umeelewa sehemu amesema kwamba haiko stable na mambo, yani haiko sawa kifedha, na huko anatuambia kuna na 13 million. Sasa ina njia ya kuitisha maziwa, kwa sababu hao wameniambia nichezeshe recording. Njia ya kuitisha maziwa si ni kwamba maziwa yapo hayapo, pampers zimeisha namna gani? Sio, si ni pesa nataka kutuibia. Greedy.
listen. Would you want to start afresh? You start afresh.
Yeah.
But mimi, my kind of starting afresh is you talk to someone. You start afresh with your child and Helen.
Mhm.
That is my kind of starting afresh. I don't want you to remove this child in the equation because this is your flesh and blood. You can't give up this child. You can't give up on this child right now. You can't. This baby is too young. I don't know what you're going to do, but you just need to snap out of it. I want you to see logic right now. I know you're going through so much, but I want you to see logic. You can't give out this child. You just can't.
Demu huyo.
Just because the father failed you.
Ui.
You don't have to take all your stress alafu mwangushie huyu mtoto. This is an innocent child. Na nikikaa nikifikiria mtoto anakuanga na Helen 24/7. So what's the problem? Helen amesema nienda amekuwa akikaa na yeye. What's the problem future? Na listen to me, ngoja kabla hata hujaendelea. You are the only one mwenye ataraise mtoto vizuri venye wewe unataka.
Ha.
Usidhani mtu mwingine akimchukua atamraise vizuri.
Tapuru guys, tap tap the screen.
Mzazi mwenye the blood mother wa huyo mtoto ndo atalea huyo mtoto vizuri.
Ala. Huyo anaongea nini?
Trust you, hata ukimpatia mtu alafu uende ukuwa una monitor venye analelewa, hata mpatia malezi yenye wewe utampatia na utakuwa umemnyima huyu mtoto motherly love.
Ehe.
Trust me, kuna difference between yeye akichukuliwa na mtu mwingine na wewe ukimlea mwenyewe.
Huyu ni mwizi. Trisha, unadili na mwizi huyo. Huyu ni mwizi huyu demu.
Sha ana go through postmortem depression.
Hiyo ilishapita.
Sikia huyu naye.
Sasa hivi mtoto ni mkubwa.
Ya ama ni nini? Ni nini shida?
She has so much. Sasa kama amekoniwa sijui 7 5 million, baby daddy alimwacha, she's fighting cancer right, she's battling cancer right now.
According to me, yes.
You see hizo vitu zote all in one person.
Hana kansa.
I feel like she's going through so much. But again also sitaki, I don't want her to give up on the baby.
Hana kansa.
Sitaki.
I want you to know that.
Hapo ndo alipotaka kusikia majirani popote mlipo, wenye ambao mmeniomba hii recording, ambao ni hao watu wengine walivyojoin hapa, ndo nimesema niichezeshe. Hakuna cha postmortem, hakuna, hana sana ugonjwa wa kansa, alishapona kitambo sana. Yaani mambo ni mengi, masaa ni machache, unaona. Kwa hiyo hapa.
Kwa hiyo nilidelete leo. Na nafikiri ujumbe umefika, ni focus na kazi yangu kama kawaida. Thank you. Au matanga. Majirani popote mlipo, tunatuma salamu za pole kwa familia ya Raila Odinga baba. Dada yake ameaga dunia ambayo anaitwa sister yake ambao wengi wanamjua kwa jina la Belly Odinga amefariki dunia. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amsamee pale alipofanya makosa akiwa anajua au akiwa hajui. Tunatuma salamu za rambirambi kwa familia, ndugu jamaa na marafiki. Poleni sana, poleni sana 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 sana. Madhambi yake. Aidha ni majirani, taarifa ambazo zimetufikia baada ya purukushani za wiki nzima za Emashiri na mzungu hapo katikati akiwa Mr. Lavalava. Majirani, inasemekana kwamba Emashiri ameweza kupata mpenzi mpya ambaye atampa furaha ya maisha yake, mpenzi ambaye ni chaguo la roho yake. Majirani, ukimtazama mpenzi huyo, labda mambo ni mengi, tusubiri yajayo yanafurahisha. Tuendelee kuwasikiliza zaidi na zaidi kuhusu mahusiano yake mapya na mpenzi wake.
Anyway, I just wanted to see you
Okay.
and know how you're doing.
I'm doing great. Today I did a cover up.
Oh yes, let me see. Let me see. Did it hurt?
Just a little bit. Let me check the camera so that you can see it well.
Bila kusahau popote mlipo ya kwamba mwanamke huyo aitwaye Mashiri aamua kwenda kwa fundi wa kufuta tatu na kufuta sura ya mzungu na mwanya wake kama njia ya kwenda chooni, na hapo alipokuwa ameweka sura ya mzungu wakiwa wote wawili, ameweza kuchora mnyama kama mnyama. Mapenzi kilio, nenda muulize mwenzio, ni mdudu wa sikio. Endeleeni. Tapuru guys, tapuru.
Oh.
It's a strength. It's a strength. You can't see it like that. It has to be like this so that you can see the lion. It's a strength tattoo.
Okay.
Did it do what you wanted it to do?
Yeah, can you see the lion?
Mm-hmm. Yeah.
The mouth.
Oh, one. Is it? Does it have one tooth? Is there one tooth? Two, one up here and another down. Is a vampire lion?
There are two.
Baada ya mapenzi hayo ya wawili hayo majirani, yasemekana kwamba tuwape muda, huku Emashiri akidai kwamba anajaribu kwanza kumchunguza mpenzi wake mpya, tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Dunia duara, sogea kiti cha mbele na Duncan na Beni watazame sasa. Nataka kuwauliza kabla ya kuendelea majirani, Duncan ni nani? Ni Dr. Nahor tunayemjua au ni nani? Duncan ni Dr. Nahori tunayemjua siku zote au ni mtu mwingine? Sababu nimemwona hapa comment section. Kuna kitu nataka kuzungumza. Mnamaanisha hivi Dr. Nahori huyu mmoja? Sasa mnanichanganya, mwingine mnasema ni yeye, mwingine eti ni different, nashindwa kuwaelewa. Nielewesheni, ni yeye au ni mwingine? Kuna kitu hakiko sawa hapa. Naomba mnisaidie kitu haraka sana.
Dr. Nahori ni mwingine na Duncan ni mwingine au inakuwaje yani? Sio yeye. Oh, so Duncan ni rafiki ya okay. Okay, majirani, kuna issue ambayo inaendelea na sihisi kama hii ni chai, ndio maana nimeshusha mudi kidogo chini. Kuna issue kubwa inaendelea hapa. Inasemekana kwamba lakini dunia duara, surudi TikTok yetu huko. Mbona unajua huko kwingine ulipoenda huko utavurugika sasa, umekuwa kama chizi. I don't know what's going on exactly, sielewi. Majirani ni kubaya. Watu ambao mko karibu na nani na dunia mumlete hapa, mumlete yani mumuongeleshe tafadhali. Kama ni urafiki wa dunia duara, tafadhali muongeleshe. Inasemekana huyu Duncan mnamuona hapa comment section ni mwizi wa nyege. Inasemekana eti alimuibia pesa akamuibia mapenzi na nyege at the same time. Na mwisho wa siku anamdhalilisha, anamtusi inavyosemekana. Naomba kurudia tena. Inasemekana kwamba Dunia Duara aliibiwa utamu na huyu Duncan. Akamwibia pesa, muda na kila kitu. Ole wao, naomba upande hapa. Sipendagi watu wa kucomment peke yake. Nimekupa, sipandishagi mtu kwenye chai. Naomba upande hapa kama unajiamini. Nisije nikakublokia hapo. Ili unieleweshe unachokijua wewe. Nimekutumia request, nimekuvuruta. Panda juu. Thank you. Ukweli ni upi ambao unaujua kabla sijaendelea na hii kitu? Unmute. Let me do my job as usual. Thank you, very important. Ndio ujue kwamba hapa kwangu ni kama jeshini, unakula block ya mkundu ukuje na sudo sasa. Thank you. So kuna kitu nimekielewa, ole wao na Duncan ni mtu mmoja kwa sababu wote ni blogger na hizi akaunti ni mbili. Nimeshaelewa mchezo unavyoenda sasa. Hapana, hakuna cha blogger azungumzi. Lazima ulete chai kwa nani, kwa karatasi. Usiandike tu, jiamini. So inasemekana kwamba dunia duara, baada ya mambo yote, nimemblock huyo blogger, goodbye. Baada ya mambo yote yote ambayo yanaendelea kwa mtandao, amekuwa akipigana vita nyingi kwa upande wa ndugu zetu wa Kale huko. Mwisho wa siku sasa nasemekana kwamba kuna huyu mwanaume anaitwa Duncan amekuwa akimtusi mara kwa mara, alimuibia pesa, alimuibia utamu na vitu vingine. Sasa kitu ambacho kimekuja kunishangaza leo, naona dunia akivua chupi. Majirani, hamkuwepo, Mungu wenu alikuwepo. Dunia duara mmoja ameleta chupi akaianika pale mwa, akachukua pad always akaimwagia vitu vya redi sio namna gani, chupi nyeusi na akaivaa kwa kichwa. Dunia ambayo hatujamzoea namna hiyo, dunia ambayo hanaga, yani sijawahi kumwona kwenye hiyo engo hata siku moja. Akavua chupi akavaa kwa kichwa mwa, akachukua pedi hii ya wanawake wanaweka huko chini, akapaka vitu vya redi kama ni tomato sauce. Mambo yalikuwa ni mengi. Akaanza kulani. Na ukiona mwanamke amefikia hapo, ujue kuna mambo mengi zaidi ambayo ameyapitia, au labda kuna kitu sio kizuri kinaendelea. Ngoja nisikilize kwa umakini.
Nyaun kabisa musango. Nyaun kabisa musango. He? Kere surualit. Alakun metit. Ehe, alakun surualit metit. Akya ketubin ak pad.
Because vitu ya kuma ya mwanamke, kunyesha kwa mwanamke na inakusumbua. Kunyesha kwa mwanamke imekusumbua sana, kuma ya mwanamke kwa hii TikTok amwezi. Sasa tutasika marehemu mwenda zake na damu ya Yesu tutamfunika alale salama. Duncan, tutakuzika ulale, tutakuzika na pads, itakuwa pillow kwako ukienda. Umesema kuma ya mwanamke inakusumbua sana eh? Kitu yenye ilikuleta, the powerful thing in this world imekusumbua eh? Acha nikusaidie kulamba. Nikusaidie kulamba. Si umesema hivyo ndio inakuma yangu ndio inakusumbua sana Duncan. Ukienda kila mahali sasa wacha nikuzike na nikuwekee somo.
So inaonekana huyu Duncan ni mtu ambaye amekuwa akidhalilisha wanawake akiwatukana kwa mazao na kila kitu, kwa namna anaangalia namna kunavyoenda hapo. Mwisho wa siku akaamua kumvamia Dunia. Dunia naye ameenda beyond kwa kurespond, amechukua mpaka chupi akaivua akaivaa kwa kichwa. Alivyoitoa kwa kichwa akaichukua akaipanua akaeka ni diaper, akaimwagilia vitu vya redi kama hedhi au period. Akachukua pilo akaikunjana kunjana humu ndani akamzika pad. Wow. Na Dunia ambayo tunamjua Dunia kuwa hivi. So inaonekana mnamchokoza, mnamfikisha hapa ambapo anataka, hapa ambapo mnamfikisha sio sehemu nzuri guys. Sio poa. Sio poa hata kidogo. So kwa hivyo sasa tusubiri result za mazishi na period na chupi kwa kichwa. Chupi ndo inaitwa chupi, inahifadhi sehemu za siri. Na mwanamke akivua sehemu yake ya siri, kile kitu ambacho kinahifadhi sehemu za siri akavaa kwa kichwa, akakutaja jina. Anyway, kwani nawaambia hizi mambo? Hii ni laana. Na laana si lazima ikushike eti wewe ni eti usio ndugu yangu si namna gani. As long as huyu mtu mmekosana, akavaa chupi kwa kichwa, so it means Dunia anajua ni kitu gani anafanya. Anajua ni kitu gani anafanya exactly. Anajua. Sehemu ya siri aina yoyote ya mwanamke, awe ni ndugu yako si ndugu yako, anapoivua akaivaa kwa kichwa, ikiwa mmekosana, amekukosea, mmekosana, akaongea kitu, lazima kutokee jambo yani. Hiyo ni nani? Ni wine, nafikiri ni wine amemwaga hapo, lakini mpaka anachukua hiyo. Guys, kuna vitu vingine vinafanyika mbele ya macho ya watu, huwezi elewa kama hujasomea vitu vingi. Yani mambo ni mengi. It's too much information. Sasa imagine ingekuwa ni heavy kweli, hiyo sio heavy. But ingelikuwa ni heavy ambayo ni labda ni heavy yenyewe kweli, kungeumana. Msichukulie poa alichokifanya Dunia. Hiyo nawaambia tu ukweli. Yoyote ambaye amefanyiwa hivi usichukulie poa. Umemtusi, amekutusi, lakini yeye amejibu kwa viwango.
Dunia ni mtu alikuwa anaogopaga kamera, by the way, alikuwa sio mtu akuja na kamera. I don't know what happened kwa huyu demu, sijui ni kitu gani. Alikuwa afunguagi kamera. Alikuwa ni mtu wa Kichina kina Godabavu huko ametulia. Sasa huku kwingine mlipompeleka huku mnamfanya chizi. Sio poa. Kuja unieleze, maybe ndo nitajua. Wewe unaitwa City Bay. Kuja unieleze ni kitu gani ambacho Dunia alifanya mpaka akatusiwa, mpaka naye ameenda beyond, mpaka kuvua chupi kwa live na kuimwagia damu, si damu, kuweka padi si padi. Nieleze ni kitu gani ambacho labda Dunia alifanya naye akafanyiwa naye akaamua kufanya. Ni kitu gani? Tuma request hapa. Sipendi mambo watu ambao ni macoward. If you can talk, panda uzungumze, nikusikilize. Mpaka sasa sikuoni kwa request. Na account yako iko private. Kama una uwezo panda juu. Uongee, nikusikilize tu kwa amani. Najua huwezi kupanda kwa sababu labda ni ile account, ni ile blogger ambayo nimemmute, sasa umekuja na account yako nyingine sasa kuja kunitoa kwenye mstari. Siwezi sema Dunia eti ni perfect. No, sio malaika. Wamekosana wao kwa wao, lakini alichokifanya hichi kumjibu huyo Duncan huyo, it is not easy. Sio kitu kizuri hiki. Majibu yake atayaona. But mnauliza Dunia, si, guy, Dunia, what happened to you? Ni nini nakusumbua? Tangu wachane na Urichi, I don't know what's wrong with you. Anyway, na huu Dr. Duncan hawa. Mnauliza nini na huyu Dunia? Mnaulizana nini we Dr. Duncan? Wow. Ni kama Dunia haiko sawa. Dunia, rudi the way ulivyokuwa mwanzo. Wacha kupigana vita ambazo is not necessary. Wewe Ghost, ukirudia tena nitakuondoa haraka sana na kupiga block ukiendaga. Mambo ya kuingia ingia mara kwa mara, hauna visa, hauna nini hapa. Unaingia na kutoka, ingia na kutoka. Hakwendi hivyo hapa. Ukiingia zima hiyo live yako, tulia chini ya maji, kunywa chai. Mambo ya kufly fly hapa kama fly monkey, nitakupiga kofi. Thank you Miss KK. Unaona? Kwa sasa zima level yako, unaingia na kutoka. Lakini mambo ya kupita mara saba saba sitaki. Thank you, nikuone tena. Kama unajiamini fly tena. Inabidi ufate masharti. Unacheka. Inabidi ufate masharti. Ukitaka kutoka zima hiyo level, uingie kimya kimya. Thank you. So, hii issue naomba niiache until niifuatilie kwa kina. Hii chai nataka niifuatilie. Nijue huyu Duncan alifanya nini? Dunia pia alimjibu kitu gani? Kwa sababu Dunia analalamika kwamba Duncan anadhalilisha wanawake na uchi zao. Je, inawezekana kwamba ni uchi yake au ni uchi ya watu wengine? Tunahitaji kujua. Je, mpaka yeye pia ameamua kujibu kwa mapigo, kuvaa chupi kwa kichwa. Ule blogger ambaye nimeblock amekuja na akaunti nyingine na amenifollow tena. Nimekuona wewe unajiita si nini nini, ole wao si, nimekuona. Ole wao trend. Na kuona ukishare ma live. Unafikiri sioni akaunti yako nyingine? Nina uwezo hata kuiblock hii hapa, lakini sipendi watiaji.
So nataka kuifuatilia hii chai kwa kina, nijue ilianzia wapi, iliishia wapi na wanaulizana nini. It is not easy mwanamke kuvua chupi. Si akaunti ya ile nyingine, si nimeiblock hii hapa. Hii ni nyingine hii. Ni kuonyesha kitu ambacho kisababisha na kublock ni kitu kimoja. Ukiamua kupanda unatakiwa kuongea. Sasa wewe umepanda unatafuta followers. So na hii pia ningeiblock, lakini nakuacha tu ujienjoy, but nataka kujua ukweli wa hii chai ilianzia wapi mpaka Dunia amefikia hapa alipofikia, kwa sababu hakuna senti katika nyinyi wote hapo, iwe upande wa Dunia iwe upande wa huyu mwingine huyu ambao wanapigana vita ambao ni Dr. Duncan. Kwa nini Dunia anasema kwamba Duncan aache kudhalilisha uchi wa mwanamke? Ni uchi wa nani ambao umedhalilishwa? Na kwa nini yeye Dunia ameingilia? Na Duncan alifanya kitu gani ambacho labda Dunia ameamua kuja kumjibu namna hii? Hiyo kazi mniachie, nitawajibu kesho majirani, nitawajibu kesho. But this is so, huu ni Dunia mmoja kweli? Mpaka mtu ameandika J Lopez, huyu J Lopez mmoja huyu, eti I thought huyu hukuaga ni sudo na hafunguagi live. Mbona mambo ni hivi? Watu wameshangaa. Comment nyingine majirani anaandika Queen of Lions amekuwa chizi, kwani amerogwa? Wewe ole Sereni, olewa trend nikakuona. Duncan amefika international today. Who is Dr. Duncan giving sleepless night to Dunia Duara? Ngoja sasa nikuangalie. Basi ni wewe Duncan, ndio wewe Duncan. Ni huyu ambaye anaitwa ole, ole, ole nini, ole trend, ni mtu mmoja yeah. Chai ndio hizi hapa sasa, nimeshajikuta nimeingia huko.
Mouth. Ati sura mbaya kama kuma yako. Mtoto mjinga kushinda miaka yake. Hata ujioni vizuri kwanza. Kama si hiyo ndevu ina round off to nearest kijana ndo unakuja kuniaddress hapa.
Ah, ah.
Kwenda mea kwanza nywele za makwapa ndo ukuje kuaddress watu wengine huku nje. Sura mbaya kama kuma yako.
Huyu ni nani tena?
Picha yake iko wapi?
Be nice. So muende chai huyo mwenye sijui.
Ati leo ameingia utapata sauti.
Ah, ah. Nywele ya makwapa tena.
Sijui anajiita sijui ati sijui anajiita nini huyo mwenye anataka kukimbia hivi. Mwenye nimemwendea chai. Si ni huyo Rita?
Ati
Mouth. Ati sura.
Ala, ama mambo ni mazito kiasi hichi. Kumbe hivi haki kiproto mimi. Ah, wakale mmenishinda tabia. Hii ni mambo gani hii? Ah, ah. Ui. Ui.
Udanganywe urudi unichokoze, I will come back for you. And let me promise you one thing. Ndaenda na wewe mpaka kwa kamba. Sawa? Hiyo naye mimi ni mwenda wazimu. I've been declared psychopath, okay? I'm a declared psychopath. Okay? Hata ukienda kufanya nini iko kwa records. So continue playing with me. Continue messing with me. Continue kutaja jina yangu.
Oh.
Yeah.
Okay.
Niliambiwa nikunywe mnyesho yangu ndio ni nini. So I'm a declared psychopath, okay? Endelea kunichokoza tu, unitusi, ukuje unichokoze, ukuje utusi kuma yangu tena. Hakuna mwanaume ata disrespect kuma yangu na nitamwacha.
Oh,
Hiyo naye siwezi. Hii kuma imesukuma watoto. Okay?
maskini. Kumbe alitusiwa.
Hii kuma imepanuka kusukuma watoto watatu na huwezi kuja kuchezea. Come back one more time and mess with me.
Oh. Nitafuteni picha za huyo Duncan haraka sana majirani. Yeyote ambaye anaweza kuzichukua haraka sana nitumie kwa IG sasa hivi. Ehe.
Okay, this is a
So na nimeona ndo huyu hapa. Nitumieni picha guys. Nimemwona picha yake baadhi, nitumieni picha zingine. So ina maana huyu Duncan amekuwa akimtusi Dunia sehemu zake za siri na akimwambia kwamba anywe zile damu za mwanamke ambazo ni za chini huku. So ndio maana Dunia ameamua kuchukua ile chupi. Now I get it. Ngoja niendelee kufuatilia. Okay. Ehe.
Work imekusumbua. Eh? Acha nikusaidie kulamba. Nikusaidie kulamba. Si umesema hivyo ndio inakumba yangu ndio inakusumbua sana Duncan. Eh, ukienda kila mahali sasa wacha nikuzike na nikuwekee so
Sio poa. Sio poa. Nao nimeshaanza kuelewa mchezo ambao unaendelea. Sio poa. Sio poa, sio poa. Napiga kelele na.
nikuingishe kwa mkono. Ndio ukilala ulale ukiwa una enjoy ile ulikuwa unataka. Unasikia?
Hii ni kitu gani hii inaingizwaga? Naonaga wanawake inaingizwa ndani kwa ndani na kamba. Ni kitu gani hiyo? Inaingizwa ndani kwa sababu inaonekana huyu Duncan amemtusi, ametusi nani Dunia Duara. Alimtusi matusi mabaya, akamwambia anywe hedhi zake, yani periodi zake azinywe, matusi mabaya mabaya. Tampon. Oh, sasa hapo hapo na akamtukania kuma yake, na Dunia nakwambia kwamba uchi wake ni wa thamani, umetoa watoto. Sasa basi, na ndio maana nao naelewa kwa nini Dunia aliamua kufanya hichi kitendo ambacho amekifanya, mpaka anachukua ile Pampers na hiyo tampo, si tampo, anaichukua wine anamwaga, then anamix kwa pamoja, anaongea maneno mazito kama hayo, kwa sababu anafeel kwamba mtu amemvunjia heshima.
Uende salama, mwenda Lazaro mwenda zake. Duncan? So hii kuma yenye unaongelea usiku na mchana, na urudi tena unitusi tena, niliona ulirudi kunitusi. Hii kuma ya mwanamke yenye umeongelea,
Wow.
nimekusika nayo. Hiyo part yenye imekauka, tumenyonyesha damu, tumeipatisa ngainetab Jesu, ngainetab Baba, nebo Werit, nebo Atondoyet netilil. Amen. Akee kora kirongyin akee.
She's so hard.
Kene bushatab chepyoso nekanyi ilasegee ak itach ak iarereni.
So I'm going to use this example problem here of x over x plus 3.
Kuma ya mwanamke ndio unakuja unachezea.
Now you'll notice I have a fraction on both sides of my equal sign.
Si wapigie.
First thing to do here is I'm going to work on the left side of my equal
Kwani nimeua mtu? Eh? Huyo mwanaume amenitusi, kuma yangu imekauka, nikanyamaza.
sign.
Kuma yangu, kuma yangu, kuma yangu, sijai Hata simu ngukimeche bibal kimlet ibibal. The main reason ulianza kunitusi ni vile tuliongea na Kim.
And in this case, we're going to multiply it by the reciprocal.
Okay.
Kita ninyi balbais.
Tapuru guys, tapuru.
So I'm going to multiply this fraction by x plus 3 over.
Kimeche nyi balbai?
Now remember, in algebra, whatever we do on one side of the equation, we must side.
Eh? Kimeche nyi balbai Kim nime?
So I'm also going to multiply this 7
Siku ingine ukuje uchezee kuma yangu tena. Hizi mapads nitakusindilia.
Now this side, fractions, we can
Eh, unaona vile nimekuingisha mapads?
multiply.
Eh, unaona?
So we don't have
Mtu akuja acheza na kuma yangu tena, nitakuja nikuzike vile nimezika huyu marehemu.
x just x.
Uongelee tena. Eh?
On my right hand side, I have
Unamwagia damu na unakunywa. Kwani ni kesho? Si ni damu yangu?
quantity of x.
Eh, hii damu ndio mna complain. Si ukizaliwa ulikuja na damu. Eh?
Now, you could either,
Mtajua nani ni mwenda wazimu? Si umesema mimi ni mwenda wazimu? Eh, hakuna kitu ndafanyiwa Amerika. Wazimu hawafanyiwangi kitu. Tunapelekwa tu, tunatibiwa, tunarudi nyumbani.
so I'm going to multiply by the reciprocal of this denominator, which is going to be
Wacha hata nimemzika na matiti. Peleke hivi.
whatever we do to one side, we have to do to the other.
Eh, ashikilie kidogo. Sio ndio anataka?
So this side will cancel out.
Duncan, I've never nimekuacha the first time
We,
ulinitusi.
Times x, x.
Eh? Ikaenda viral. The second time vile nilikuwa na 46 nikaongea, out of nowhere you came and abused me and you used my vagina to abuse me.
Now I'm going to distribute this 7 across
Na wewe uko na bibi. Sasa let me make my wishes. Let me get more drink.
those parentheses. So I'm going to bring down this 10x. I haven't done anything there yet. And then I'm going to distribute
Sasa umeniabuse jana, ukakuja ukaniabuse.
7 times x, x, 7 times positive 3 is going to be positive.
Ulitextiwa na huyu rafiki yako kuja utusi dunia, ukakuja uliambia wewe ni
Now this turns into parentheses.
foot soldier, ukakuja ukanitusi.
I know that we like to combine our variables on the left hand.
But at least leo nimekuzika, uende na nenda zako marehemu Duncan, nenda zako, nenda ukalale.
Number, so I'm going to move this
And that same same kuma enye umetusi, may never give you kids.
sio poa.
Hiyo kuma umetusi, I hope utombe wanawake lakini utaipata watoto, because hiyo kuma imekuleta hii duniani ndio umekuja ukatusi.
10x minus
Hiyo kuma umetusi, I hope and I'm praying, nimepatisa iende na watoto, usiaipate watoto.
equals positive 21.
Unasikia?
Eh,
Now remember,
Sister yako, familia yako wenye wananyesha wote wakuwe na shida ya kunyesha, wakuwe na shida ya kuma.
to get x by itself, the opposite of multiplication.
Umesikia? Because umenichokoza, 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 umenichokoza 3 times. Ulinitusi nikiwa na 46
wewe nani Duncan, najua uko hapa sababu nilikuona comment section. Maliza vita zako na dunia, sijui hata mnaulizana vitu gani. It is too much, huwezi elewa. Sisi wakali wa hizi kazi, wakali wa vita, tunaelewa. Anyway, akili ni nywele, kila mtu ana za kwake.
na sikukuwa na issues na wewe, ukanitusi huko vile mlikuwa mnanitusi kwa live ya Kim. Sikuwa na issue na wewe, sijaikosana na wewe for any reason, but you chose to be used like a skunk to come and shit on me.
X or just x is equal to 21 divided.
What? Tena nisikie unaniaddress huyo mjinga mwenzako akuja kuambia muende muniaddress kwa live. Yeah, nitarudi. Na this time tutakuchimbua. Na this time I already have your dad's number. Nitafanya mazishi, nitumie babako video yenye nimekufanyia mazishi. You either leave me the fuck alone, live your life, mind your business, and don't ever mess with me. Mimi nakuanga mwende wazimu. Nimekuwa declared vile umesema. Nimekuwa declared America. Hata nikishikwa na hata nikipelekwa saizi, naenda natibiwa narudi. I'm not harm to anybody. Same.
We? Kianza na huyu mwanamke uko naye kitamramba. Huyu ni nani yake? Majirani, huyu ni nani yake huyo? Si ndo huyu hapa? Eti sio yeye. Rania, una akili timamu?
Si blogger mpaka amemweka hapa, si huyu hapa. Au ni bibi yake ndio unakuja kuandika, si una wazimu? Wewe Chebukati. Si huyu.
Talawerinyun. Talawerinyun.
Ah, so hapa sasa ndo amejiposti. Blogger anasema the new rising TikTok king Dr. Duncan amejiposti, ambao ndio ule yuko hapa comment section hapa, anajiitwa Ole Ole wao trend. Ole wao pia na wewe hauna akili. How come? Umeona mambo mazito yamefanyika hapo na bado unaweka caption namna hii hapa. Fanya kitu kwa ajili ya nafsi yako, usifanye kitu kuwafurahisha watu. Haya.
Hii. Mimi ni record peleka. Record nikikutusi wewe ghasia hii. Matako malaya hii. Unakuja kuangamiza mtoto.
Ah.
Mtu mwenye ako generous. Lakini hiyo ni kuma yako, hata ukiwa generous nayo ni yako. Lakini koma mtoto. Issue hizo apologies, issue hizo demand letter zako za matakataka tena kwa huyo dem tupelekane.
Hii ni nyingine au ni chai nyingine hii au ni nini inaendelea?
No.
Anyway, cha kusema kwenye hii kitu ngoja nikaifanyia uchunguzi. Ah. Oh, so Duncan huwa anatukana na mke wake pia anatukana. So huyu mke wake ambaye tumuonyeshwa hapa chini ni yeye ndio anatukana na wamelinga, basi akili zao zinafanana. Hebu ngoja nichunguze vizuri. Huyu hapa na mashavu kidogo. It's the same person. Sio mke wake, ni nani yake huyu? Mwenye kujua hii habari si aniletee haraka kabla sijafocus. Nataka kujua hii kitu ya dunia. Ni muhimu sana sababu vitu vilivyofanyika hapa ni vitu hatari sana. Chepu. Wewe unaandika lugha sielewi. Chepu kotini wake ndio nini hiyo? Mpango wa kando. Ah. Sasa mpango wa kando si mke wake pia. Rafiki ni marafiki tu. Oh, so na mbona pia anajitoka haki TikTok ina wanafiki wengi sana hii. High favor si huyo, high favor huyo si rafiki ya dunia duara. Sasa how come mimi naishi sijui mimi roho yangu ikoje yani. How come rafiki wa dunia duara ambaye ni high favored na ana urafiki pia na adui wa dunia na Mungu wangu sijui mnanielewa? Yaani udemu pia ambaye amejiunganisha kwenye vita ya kumpiga dunia duara ni rafiki ya high favored. Na hapo hapo dunia pia ni rafiki. Ah. Ni yale yale ya jana. Ngoja. Excuse moi. Sorry. Huyo nimemblock sasa, huyo nani? Hii hapa. Mbona mnamfanyia dunia hivi lakini? Kumbe ule ule wao nilo moderator. Ngoja nitafute hiyo account nyingine. Please, kuna kitu nimekiona. Allow me nifanye hiyo kitu haraka sana if possible. Sio kwa ubaya. Huyu ole wao pia ni bully.
Kuna kitu amekifanya hapa, nimeingia kwa page yake yule kwa main account ambao amenani anyway, wacha nisimtaje sana jina, unajua nikikutaja sana unaenda viral. So natafuta hiyo account niliona wapi? Ah, bismillah, imepotea. Siajichanganya komenti tu. Bismillah, iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Nilikuwa nimeiona hapa account. Komenti zimekuja kwa wingi. Ameweka wewe kama blogger unatakiwa ukae chini urekodi kilichopo. Unachukua panya, yani umeweka panya, yani Dunia Duara wamemfanya kuwa panya. Ndio maana basi anapitia ambayo anapitia. So you are a bully pia yani. I think wewe ndio muhusika yani, wewe ni yani huyu wewe ndio unambully Dunia Duara. Fuck. I don't see that account. Sorry guys, nawachelewesha najua. I'm sorry. Anyway, hii hapa. Nasumbuka kitu gani?
Kotoretin kalyet Dunia Duara ngomwaun. You just leave me alone. Wacha mimi nipambane na maisha yangu. Kaikasi, we shughulika na biashara ya kuma yako. Shughulika na shughuli zako kama loblobitiet nekikochi biting network kokwertoi kityongan kimasi ak komasi. Chelumbetiat nekikoek in chebororetab busiat in sakasakietab koniet.
Ndio Dan, yeah. Huyu Dan ndo huyu blogger. Dan ndo ole wao. So ndo nawaambia the way, yani bila kujua chai zao, but already nishajua Dan ndo ole wao ni mtu mmoja. Yeah.
Ichibite kaikasi meborwon drama nekikworoken kotko kimotokondoi network nebo Mekinyo.
Ako kikobit moet kou yo tindoi kwashako. Tomo iro moet ii? Kemo moet
Haki ya Mungu.
Moet atko matinye ne.
Kwashako, tindo kwashako. Anan kotindo
Kiwarache moet atko makoname mimba.
miondo nobo kuruet.
Ayeyey.
Ngoja ni stopishe, sitaki kuweka vitu dunia kitukano na sielewi yani. So what I'm gonna do, ile iliingia hapa ilikuwa ole wao trend ya ni mtu mmoja, hii hapa.
You have my friend.
Okay. Najitumia kwa akaunti zangu zote then disappear.
Kwani
Guys, ngoja nitoke huku. Sorry, sorry kidogo. It's too much. It's too much. Sio poa. Najaribu kumuondoa kwa hii live. Nishamtoa. Sio poa. Ameingia na akaunti nyingine. Huyu hapa amejoin tena. Sio poa unachokifanya we nani. Sio poa. Sio poa, wacha. Wacha kabisa yani. Nakwambia wacha. Wacha. Nilivyokutupa nje, hii ni akaunti yako ya pili nimetoa. Yaani we, mwanamke afanyiwe hivi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.